أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقه قولي. إخوة الإيمان والإسلام، أولا أوصيكم وإياي بتقوى الله جل جلال، واتبعوا سنة رسول الله. اعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. Ndugu zangu wapenzi Waislamu, ni fursa adhim ambayo imejitokeza, tumekuja tena kuzungumza nanyi. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla sijasema ninayoyataka kuyasema siku ya leo, na kuombeni mnipe masikio nikusomeni hadithi aliyoipokea Tabaraniyu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema, al-Islamu nadhifun, Uislamu ni mtakatifu, Uislamu ni mnadhifu, Uislamu hauhitaji uchafu, Uislamu ni usafi. Fatanadhafu, kuweni wasafi, jisafisheni, ng'areni, pendezeni. Fa innahu, hakika hali na shani au hakika yake, la yadkhulu ljannata illa nadhifun, rawahu Tabarani. Haingii mtu peponi isipokuwa mtu alokuwa msafi. Hadithi hii mutlaq inakusudia ule usafi wa maumbile, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo hatoingia mtu peponi isipokuwa mtu msafi. Hapa hatukusudii usafi wa moyo. Usafi wa moyo hadithi zake ziko, lakini hapa nakusudia usafi wa mwili. Muislamu amehimizwa kuwa msafi sana. Buniya lislam ala nadhafa fatanadhafu, Uislamu umejengwa juu ya usafi, basi jisafisheni vile mnavyoweza. Muislamu yatakikana afanye usafi kuanzia Alhamis kujiandaa na Ijumaa. Na Ijumaa kwake ni idi kubwa tu, akoge vizuri. Alghusl, josho kwa muungwana ni wajib. Hata Bwana Mtume kana yaktasil bi arba'a, akioga kwa vitu vinne: lilhijama waliljanaba waliljumaa waliightisali lmayit. Akitoka kwa wakeze aoga Mtume, akifanya cupping katika mwili kutoa damu chafu aoga Mtume, akiosha maiti aoga Mtume, na akienda kwenye Ijumaa huwa akioga, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo usafi ni kitu muhimu sana, kwa sababu pale unapokuwa mchafu, hata ukimlingania mtu, ndugu yangu Muislamu, ataanza kukuhoji, huyu bwana kweli anafanya kazi ya dawa, lakini imani gani yenyewe mtu mwenyewe ni mchafu namna kama hii? Na mara nyingine akakuona labda we ni maskini sana, lakini si tunaambiwa umaridadi huficha umaskini. Usafi ni muhimu sana. Hiyo hiyo kanzu yako ya shilingi 7,000 ipige pasi inyooke. Uislamu yatakikana mtu ajitahidi, kucha ndefu ambazo hazifai kufugwa akate kucha. Nywele zake kama hazifai kufugwa, hawezi kuzifuga, basi azipunguze au azinyoe kabisa. Lakini pia atengeneze vizuri ndevu zake Muislamu, asafishe masikio, asafishe mdomo. Kuna mtu ni mtu mkubwa mheshimiwa kabisa, Lakini unamkuta ukiongea naye karibu, kinywa chake kinatoa harufu, na ukimtizama sasa ni shekhe asalisha watu, sijui katika kusoma kwake tuseme hajaelimika au vipi. Na ukiwa mjanja, mdomo wako ukiwa una uchungu unatoa harufu, wewe mwenyewe unafahamu. Lazima Muislamu awe na meno meupe sana, na mswaki Mtume kasisitiza. Mama Aisha akisema Mtume alikuwa kwa sababu ni mkewe, akirudi nyumbani kwangu mara nyingi Mtume akipenda kucheza na ulimi wangu, nadhani shafahamiana. Lakini awwalu shay'in yabda'uhu as-siwak, akiingia ndani cha mwanzo Mtume alichokuwa akianza anapiga mswaki. Huu mswaki sio asubuhi tu kwa Muislamu, ikibidi kila atawadhapo apige mswaki, na hivi ndio sheria ilivyokuja. Kwa hiyo watu wanatakikana sana kuwa wasafi sekta zote. Muislamu alipuke pamba apendeze. Imamu Abu Hanifa akiitwa labasan, mwenye kuvaa sana. Lakini Mtume akipenda ajmal al-atur, manukato mazuri. Muislamu pia awe na sifa ya kujisafisha. Kwa kweli usafi ni changamoto hata ndani ya ndoa. Hata ndani ya ndoa pale mtu anapokuwa anatoa harufu, kuna matatizo ya sehemu za siri, hasa upande wa mwanamke. Haya ni maradhi, anakuwa anatoa harufu kali, lakini wengi asilia yake inaweza ikawa uchafu. Na hili linasababisha mpaka mwanamke kutengwa na mumewe na hata mume kuanza kuhangaika nje kama hana subra na imani. Lakini hasa kwa mwanamke usafi unahitajika sana. Pia alhamdulillah, na wengine ni maradhi tu na harufu kali, na sisi tulijaribu katika kituo chetu hiki cha madawa, tunayo dawa kwa yule mwanamama mwenye mafangasi, mwenye kutokwa na maji machafu meupe na anayetoa harufu kali na zile hedhi zisizokoma istihadha, dawa yake tulimtengenezea. Leo kuna dawa nikumbushe tena, ni dawa mzuri sana, lakini ni dawa ya kukuweka msafi. Hii ni dawa inaitwa Araka, tushaitaja huko nyuma, lakini nashangaa watu hutafuta dawa nyingi sana hapa kwetu za kila aina wanachukua. Nashukuru Mungu ananipa majibu mazuri sana, hata mimi mwenyewe najipa majibu mazuri. Sasa nikijisikia kuumwa na chochote navuta tu kopo hapa natumia dawa za kila sampuli, alhamdulillah. Tena hizi ni chache, zingine material yamejaa store huko, tunazitengeneza na zinafanya vizuri, na hatuhitaji tena ziada zaidi ya kuendelea kutoa hii huduma, kwa sababu jinsi tunavyoifanya tunatarajia radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu zinafanya vizuri, na pale tunasikia raha pale mtu anaposhukuru, kama ni madonda matumbo ya tumbo yameacha, kama ni moyo umeacha, kama ni kifua athma imeacha. Kwa kweli tunajisikia faraja sana, kwa sababu riziki zipo, lakini riziki zitafute kwa njia iliyokuwa ya halali. Pale unapotumia jina la Allah halafu sunna ya Mtume ukanasibisha pengine na dawa yako fulani, halafu isipofanya kazi inaonekana ni sawa unakula haramu. So wewe umeghuri kupitia jina. Iwe dawa kweli, japo dawa haitomkubali kila mtu, lakini kuna ile ya aina asilimia, bwana huyu amepona, huyu amepona, huyu amepona. Kwa mfano tunazo dawa zetu hizi dhuf aljinsia lirijal, za nguvu za kiume kwa kina baba, zimewasaidia watu wengi sana. Lakini kuna watu wengine mashallah ni wasomi. Mtu mmoja alinifurahisha sana. Baada ya kunifurahisha, alikuja hapa kituoni kwetu akachukua dhuf aljinsia na tukampa asilimia zote kwamba insha Allah hata uwe mzee utafanikiwa na utaenjoy ukiwa na bibi yetu au na mama yetu. Akaondoka yule bwana na ile dawa akaenda kutumia, lakini haikumsaidia. Alichokifanya, kwa sababu ya ujuzi na utaalamu na ujanja mwingi aliokuwa nao, hata hajatupigia simu. Kabla dawa haijaisha, akamtafuta mwenzie anayemudu, wala hajamwambia hii ni dawa ya nini. Akamwambia, bwana, Hem, shtua tumbo kidogo, utanipa majibu yake. Yule mwenzi wake baada ya kutumia ile dawa akamwambia, bwana, sijui ni ile dawa ulionipa jana, nilijiona nahitaji sana na hamu kali kweli kweli ya tendo ili tukufu la ndoa, na nakajiona niko madhubuti sana sana. Basi yule bwana akaambia, hebu kunywa tena. Wakagundua hii ndio imemsaidia. Yule mwenzie akamwambia, bwana, nahitaji kwa gharama yoyote unioneshe inapatikana wapi dawa hii na mimi nipate kuchukua. Yule bwana akaja hapa akisema, shekhe, kama kuna njia nyingine hebu nisaidie, maana yake hii dawa ni nzuri sana na nimekuja kuongeza tena, lakini namchukulia mtu mimi haijanisaidia, nina tatizo. Nikamwambia unalo tatizo, ukiona haijasaidia ujue mishipa ya fahamu kwako imeziba. Sasa wacha nikupige zile glasi 5 za dhufu aljinsia lirijal za hijama. Kuna sehemu zake kwa mwanamke ni glasi 4 asopata hamu ya tendo la ndoa, kwa mwanaume ni glasi 5. Nikamwambia nikikupiga hizi basi inshallah mishipa yako iliyoziba itazibuka, na pengine hata tusikupe hiyo dawa ukapona. Tukamfanyia hijama baada ya kulipia gharama yake ya kiasi, kisha alhamdulillah akawa ameshukuru, amesimama kweli kweli, kawa mzuri kuliko yule mwenzie alompa tu akaonja. Basi sasa lazima dawa iwe ya kweli. Leo dawa hii Waislamu, kuna dawa yetu inaitwa araka. Hii araka ni jasho. Dawa hii Waislamu ni dawa ambayo inatakiwa ukishakoga unachukua kidogo tu unapaka makwapani, basi muda wote itakufanya unukie na hilo kwapa, inakata jasho. Yani hii ni dawa, ndani yake imechanganywa vitu vingi vya miski. So miski yenyewe ni dawa, lakini pia na shabu. Hiyo shabu yenyewe tu peke yake, hiyo shabu yenyewe tu ukiipaka inakata jasho shabu. Sasa humo shabu imo, miski imo na vitu vingine vingi. Yenyewe binafsi inanukia, imekaa mfumo wa unga, mashallah. Ni dawa nzuri sana, ukipaka kidogo tu. Hata mimi binafsi japo jasho hiyo haiko ya hivyo, lakini nilijaribu kuitesti, nimeipenda sana mashallah. Kwa sababu kila dawa huwa napenda kuijaribu mwenyewe kabla haijaenda mbali. Na nikawapa watu wawili watatu pia wakamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu alikuwepo mtu mke wake ananuka kikwapa na akidai dawa nyingi sana ametumia, imekuwa ni issue. Na kuna watu wana maradhi ya kunuka mwili mzima, na kuna watu wana maradhi huku puani akipumua pia harufu yake ya wakali. Sasa hii dawa hii samanini, unaweza ukaichukua ukaweka katika tundu za pua kidogo, itakata harufu mbaya inayotoka puani. Kuna watu wana harufu makwapani, basi chukua hii dawa paka sehemu ya kwapa baada ya kuoga, itakata mara moja. Kuna watu pembezoni kwa mapaja na kiungo chake cha uzazi anakuwa tu anatoa harufu kali kweli kweli, bila kujalisha ni mwanaume au ni mwanamke. Chukua dawa nzuri ya araka, weka pande hizo, muda wote utajihisi si mwenye harufu tena, na ile harufu mbaya iliyokuwa inatoka itakuondoka, ndugu yangu Muislamu. Na hasa ukiwa katika mahusiano ya ndoa, ni kuambieni ukweli, kuna baadhi ya watu wanawakimbia wenza wao kwa sababu wananuka, na mwingine ana haya, anaogopa kukuambia, kwa hekima zilizomjaa anahisi atavunja moyo wako. Kwa hiyo ni vizuri wewe kijana wa Kiislamu, wewe dada wa Kiislamu, mara zote uwe na tarkib, murakaba, uwe unaufuatilia mwili wako mwenyewe. Usisubiri mpaka uambiwe na mtu. Jichunguze kinywa chako, jichunguze makwapa yako, chunguza nguo zako unavyotoa. Uislamu ni usafi. Hii dawa nimeieleza, inasaidia kweli. Ishu yake ni kuondosha harufu mbaya yoyote ile mwilini, lakini mdomoni ni kupiga mswaki, lakini sio kwamba unatumia hii dawa isipokuwa inasaidia kutoa harufu, kukata jasho mbaya mwilini, na mtu kunuka vibaya jasho yake kali, hii inaondosha. Ikibidi paka hata mwili mzima itakuwa ni aula zaidi.
Lakini pamoja na hadithi nilizozitoa kuhusiana na usafi, mbali ya hii dawa yetu, usafi ni kitu muhimu na usafi ndo Uislamu wenyewe unaotakiwa. Baada ya kuyasema hayo, Waislamu, namba zetu mara nyingi zinapita hapo chini hapo. Kuna namba ya Tigo imepita, imeisha 26. Wacha nihitaji tu kwa wale ambao pengine macho yao sio makali kuiona namba mara ikaondoka kwa haraka. Tamuomba fundi wetu namba ikae kidogo, isiwe na haraka ya kuondoka. 0652 8911 26. Hii namba ya Tigo inapatikana WhatsApp. Kwa hiyo wewe ambaye uko nchi za nje usipate tabu, ingia kodi +255, yani 255, anza kuandika 6 na 52 na kuendelea kama nilivyokushakutaja. Piga kupitia WhatsApp moja kwa moja, hakika kwa asilimia kubwa utanipata mwenyewe. Lakini pia kuna namba ya Airtel hapo inapita hapo, hiyo Airtel nayo inapatikana WhatsApp. Lakini pia kuna namba ya Voda hapo inapita, nayo inapatikana WhatsApp. Popote pale kuna Halotel pia kuna Zantel, zote hizi zinapatikana kwa njia ya kawaida na njia ya WhatsApp. Piga simu, kisha ukishakusha kupiga simu utapokelewa insha Allah. Na popote ulipo duniani utakapohitaji dawa zetu hizi, ndani ya siku 3 zitakufikia. Lakini chombo kinachotuchukua hivi sasa kimeandikwa MASJID MTORO Online. Nitoe tu tahadhari moja. Mtoro Online ni sehemu ya studio tu, lakini si kwamba shughuli hizi na dawa hizi, maanake hii ni dawa ya jasho, lakini kuna dawa zingine nyingi tu hapa ambazo hatujazielezea. Za kila maradhi ziko, usiulize chochote, zile ziko dawa zake hapa. Isipokuwa kitu ni kimoja, ndugu yangu mpenzi Muislamu, kule Mtoro ni studio, lakini sisi tupo ndani ya nchi ya Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, sehemu Kiwalani, minazi mirefu. Kuna markazi kubwa ya watu wa tabligh au da'wa na tabligh, na hatupo markazi ila tupo jirani na markazi. Ukipanda gari kama unaenda airport, kuna njia pale Vingunguti traffic lights pale, ukiingia kushoto kisha ukauliza kwa Sheikh Othman Michael ni wapi, utaelekezwa. Na hatimaye ukiingia kwenye map basi utaona mpaka nyumba yetu ilipo. La si hivyo, tunaweza tukakutumia location kwa njia ya WhatsApp ukafika salama salimini. Kwa wewe uliokuwa Dar es Salaam, utakapohitaji hizi dawa ni vizuri unaweza ukaja mwenyewe inshallah ukapatiwa dawa, iwe madonda ya tumbo, iwe bawasiri, iwe sijui zile za kutoa sumu. Tumeeleza dawa nyingi za mashetani, basi utapewa la shaka, hakuna wasiwasi. Lakini pia kama huwezi kuja, utatumiwa kwa usafiri wa pikipiki. Dawa utalipia mwanzo, kisha usafiri utalipa baada ya pale atakapokwisha kufikisha dawa yako. Popote tunaagizia dawa, uwe mikoani, uwe nje ya nchi. Kwa yule ambaye yuko mikoani, dawa yake kama ameituma leo, kesho inshallah itasafirishwa, hakuna mjadala. Kwa hiyo yeye siku moja na nusu atakuwa ameipata dawa yake. Alokuwa nje ya nchi, baada ya kupita siku 3 inshallah atapata dawa yake. Mtu alokuwa Uingereza, mtu alokuwa Japani na wengine wengi. Kwa hiyo insha Allahu taala dawa tunazo nyingi sana. Dawa tunazo kama mnavyoziona. Zote hizi ni dawa tumeandaa kwa ajili yenu. Tumia araka, mstareheshe mumeo kwa kuwa na harufu nzuri daima. Tumia araka, mstareheshe mkeo kwa kuwa na harufu daima. Tumia araka kwa kutokuwa na jasho mbaya mbele za watu. Kuna mtu ukipishana naye mpaka unasema unajisikia vibaya. Hii ni kuchoreshana na hiyo ni aibu. Mwingine ni maumbile, jasho hiyo ni kali, basi nayo tunasema ni ugonjwa, na Mungu hajateremsha ugonjwa wowote isipokuwa kila ugonjwa na dawa yake ipo.
Nakupendeni sana kwa ajili ya Allah Jalla Jalal. Akhikum fillah wa uhibbukum fillah wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini la mwisho tena nilokumbuka kabla ya kufunga tena maneno yangu, vivyo hivyo fuatilieni chaneli yenu mpya hiyo, andika Othman Michael Online TV. Ni chaneli mpya imefunguliwa na inafanya vizuri, na hii haitotokea kukosa vipindi. Penginepo mkatukuta, pengine Mtoro Online msituone mara moja moja, lakini huku hivi sasa ndo kunazidi kuandaliwa. Anza kusubscribe, kwa sababu wale subscribes tunafuatilia kwa wingi sana, na huko tunakusudia kutupa vipindi mbalimbali vya kila aina ambavyo vitawekwa. Ndugu yangu Muislamu, fuatilia sana chaneli hiyo Othman Michael Online TV. Mara zote tukiona inazidi kuchangamka, basi hatimaye tunaweza tukahamia huko moja kwa moja kwa ajili ya kukupa darsa mbalimbali kwa uwezo wa Allah. Na Othman Michael Online TV hasa hasa itachukua matukio ambayo tutaenda kufanya ziara za ndugu zetu Waislamu kila pande, kila kona ya dunia, na hasa hasa chaneli hii insha Allah itakuwa ni kwa ajili ya vile vipindi vya mie tu. Kwa nini nimeweka vya mie kwa kiasi kikubwa? Itakuwepo ni dawa na dawa. Sasa kuna mwingine anataka kujaribu kufuatilia dawa, kama ataingia tu YouTube Othman Michael, lakini sasa ule mtiririko wa dawa ikawa nyingine imejificha asione. Lakini ukiingia hapa katika Othman Michael Online TV tutaweka mrorongo wa dawa, kwa sababu kuna mwingine anahitaji maelezo ya dawa fulani. Na kwa nini nimechagua Othman Michael Online TV? Kwa sababu kipindi cha nyuma nilishawahi kusema iko siku nitakuja kutoa mrorongo wa kujifunza masomo ya tiba. Sasa haya masomo ya tiba yote nataka kuyaweka kwa namba ya kwanza, darasa la kwanza, la pili. Wewe kazi yako ni kuchukua peni na kalamu na kuandika. So sadaka hii natamani kuitoa kwa ndugu zangu wa Kiislamu. Napenda kufanya mambo haya, lakini nataka niyafanye akiwa Allah ananiridhia. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nikifika kwake akaniuliza, haya umefanya nini kwa ajili ya dini yangu? Tamwambia Mungu, mimi pengine sina sala nyingi za hivyo, lakini mimi nilijaribu kupitia ile akili na elimu ulionibariki nayo, nimewatengenezea Waislamu dawa, wamepona, wamenunua, na hatimaye baadaye sikuwapa dawa hizo bure tu, nimewasomesha watengeneze wenyewe na wametekeleza. Hii inategemea iwe ni amali ambayo itakayoniingiza peponi. Hivyo namuomba Mwenyezi Mungu asinitie tamaa na anijalie niwe na msimamo na ninayoyasema yawe na ukweli, kwa sababu nataka angalau kupata kidogo tu baqiyatullah, lakini kina kheri na Mungu kakiridhia kuliko kingi cha uongo cha haramu. Itakuwa ni mtihani. Sipo tayari angalau ile 500 yako intie motoni, nitaichukua kwa uhalali insha Allah. Kitu kikiwa kinafaa nitakwambia kinafaa na sitokufichia. Hatimaye baadaye nitakwambia fanya nawe hivi hivi na hivi, na Mwenyezi Mungu ataturuzuku sisi kwa njia nyingi tu, midam tunamcha Allah. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.